Hivi ushai kufanya au kufanyiwa tukio ambalo huwezi kulisahau katika maisha yako? Ndio kitu ambacho kimemkuta huyu mwamba wa kuitwa Jons. Huyu mshikaji alikuwa na familia yake ambapo alikuwa anaishi pamoja na baba yake na mdogo wake wa kike ambaye anaitwa Maria. Sasa huyu mshikaji akaingia kwenye mahusiano na bidada mmoja hivi ambaye anaitwa Bella, na huyu Bella ana kaka yake ambaye anaitwa Niki. Sasa huyu Niki ni mwamba ambaye anamtaka kimapenzi mdogo wake na Jons bila kujali kuwa Jons ana mahusiano na dada yake. Na mshikaji mkeka anaobetia unakaribia kuchanika kwa sababu odds zilikuwa zinashuka, ikabidi akesha uti mzigo huo huo kwa kufosi na kumbaka bibie, na bidada akaja kuchukuliwa na kaka yake na kupelekwa hospitali. Na wakati Jons na baba yake wanasubiri Maria apone ili aseme nani aliyembaka, mwamba alipojua kuwa Maria katoka hospitali akaenda kumtishia maisha kwamba asije kusema kama yeye ndo aliyembaka. Sasa wakati mwamba anamwambia Maria kuhusu kukaa kimya, kumbe babake Maria alikuwa nyuma ya mshikaji, so akasikia maongezi yote yale ambayo Niki alikuwa anamwambia Maria. Sasa ile kitendo cha Faza kumuita Jons ili asikie mambo ambayo anayasema Niki kwa Maria, mwamba akachukua gongo na kumpiga nalo Faza la kichwa, huku Jons anatoka na mkuta Faza yuko down na Niki kashika gongo patamu hapo. Sasa mwamba alipoona kafanya makosa ikabidi escape from Sobibor, na Jons naye akasema hawezi muacha aondoke bila kufanya chochote kile, na vurumai likawa limehamia mtaani. E bwana, huo mzigo hapo unaitwa Mission Complete, na huo mzigo utaanza kuruka kuanzia tarehe 2 ya mwezi wa 6 mwaka huu 2025 kupitia chaneli hii hii ya Simulizi Extra, na hapa ndipo sehemu pekee ambayo inakupa burudani ya kutosha. For the first time utapata kushuhudia movie kali kutoka hapa hapa Simulizi Extra channel. So weka bando lako la kutosha kwa ajili ya kushuhudia visa, vitimbwi na visanga kutoka kwa director Jons Jonas kupitia Mission Complete. Tunazima zote, tunawasha moja tu, Simulizi Extra. This is your site bana, kaa tayari kupokea huu mzigo. Chao.